Guys, vile naona hii serikali ikitaka kutupeleka, naona tutakuwa tu tuna schedule maandamano. Tunajua tu mwaka ikianza, before finance bill, tunajua tu kutakuwa na maandamano ya kureject. Umeona proposals za 2025 finance bill? I can tell you for sure, ya last year ilikuwa jokes. Ya last year ilikuwa jokes. Yo, imagine ya sahi, if you have shamba, they don't care if it's freehold, leased, they don't care. Bora ni wewe uko nayo at that point in time. You pay 10% of the value of that shamba. And if you're using that shamba for farming, after harvesting, you pay 5% of whatever you... Ni kama huelewi. Ni kama huelewi. In short, kama uko na shamba na unaitumia kulima, utakuwa ukilipa 15%. Wacha hata tusiongelelee pay kwa sababu ai enyewe, wacha tu tuseme venye walimu walisema ile siku. Mkiona unaona after deductions, mchukue sasa hiyo yenye mnanibakishia mnipe deductions. Kwa sababu ndizo mingi. Ai. Ai.
2025 finance bill proposal ni fire, nawaambia mtalilia kwa choo. So KRA walikuwa na target kufika 1.23 trillion, but hawakufika hii target, walichukua 1.07 trillion tax. Sasa kuna proposals za 2025-2026 finance bill. Number one, acha tuanze na food VAT. Sa VAT zimekuwa increased from 16% to 18%. Sasa hadi commodities zenye watu wako wanalipia VAT like bread, milk, sugar, flour, all those things. Sasa hata hizo mtakuwa mnalipia 18%. Acha tuende kwa land. Kama wewe una own land, freehold, leasehold, utakuwa unalipia 10%. Hata kama wewe ni mkulima ama nini, utakuwa unalipia 10%. Alafu then sasa tuende kwa nini, kwa agriculture. Sasa kama wewe ni mkulima, unafanya hizo farming, utakuwa unalipa 5% ya chenye umevuna. 5%. Na usisahau unalipia nini, land 10%. Alafu then kuna watu walikuwa wanasema ati, "Oh, this will be my year, nitaanza familia." Hata hiyo mnataxiwa mkizaa.
Finance Bill 2025 inakutoa kwa nyumba utake usitake. Lazima Kenya isimame bwana. No. Kenya lazima isimame. Ambia employer wako anza kuapply leave hiyo siku. Finance Bill itakutoa kwa nyumba buda. We niambie unaongezewa PAYE, ati umeandikwa mshahara unaongezewa PAYE to 35%. Eh? Niambie hujalipwa, hujakatwa ya nyumba, hujakatwa SHA. Eh? Wacha tu nikupee warning. Finance Bill 2025 itakutoa kwa nyumba. Kama hukuenda maandamano, mimi nikikuwa tulienda maandamano, clip ndio hii. Buda, hii kitu itakutoa kwa nyumba. Wacha nikwambie.
Raila aliona tukiendelea na maandamano hatapata kiti ya AU. Sasa akashikana na wao ndio apate kiti ya AU. Haki ya Mungu, mi nangojea ukose. Mi nangojea Raila akose kiti ya AU, arudi hapa home na hii finance bill ya 2025. That's where we are.
My people, Finance Bill Proposal 2025, tutaenda haraka haraka, don't scroll, listen up. Mlifikiria ya 2024 ilikuwa rahisi, hii ndio moto. Haya, let's start with kama una plan kuanzisha familia this time ni kubaya. Kuna kitu inaitwa neonatal tax. The moment you bring in a newborn baby to the world, you have to pay tax for that particular child. Yaani unataxiwa kwa kuzaa mtoto kiumbe ambacho Mungu amekupea kama zawadi. Anyway, the second one is land. Whether the land is free or the land is leased, you have to pay 10% of the particular land. As long as you are in Kenya, you have to pay 10% of the tax. Alafu, in that particular land, si utapanda mimea, hiyo sasa ni agriculture. You have to pay 5% of the products you are going to get out of that particular land. So it adds up to 15%. Are we together? Haya, let's go to the next one. Tuko na internet. Kama unatumia internet, you will be charged 15% of the bundles you buy. Are we together? Majenzi. Hey, ni kumoto this time. Aya, let's go to kuna kitu inaitwa green levy. Green levy hiyo iko na vitu mbili. Tuko na plastic tax na tuko na sugar tax. Kitu kama yogurt, unapatanga yogurt iko packed in a plastic. So that particular plastic lazima utoe tax.
Alafu hiyo yogurt si unapatanga imewekwa sukari, kuna tax ya hiyo sukari enye iko kwa hiyo yogurt. Are we together? So you have to pay for it. Ni vitu kama chocolates, soft drinks and everything zinakwanga packed in plastic na ziko na sugar ndani yake, so everything will be taxed. Are we together? Tuko na mobile number, kitu kama paybill number, till number, you have to pay 1% of the paid amount. Are we together? So there are a lot of things that I've not even mentioned, but let me tell you, those are just a few. Ni kumoto this time, hakuna kupenya. These people, kuna a certain amount they wanted to reach, but ni kama walikwama kidogo. That's why munaona kuko hivi, ni kugumu, ni kuhot. Mi napenda kuwachanua kwa mwenye atasikiza asikize. That is it. Stay tuned. Yani nimesikia, nimesoma hiyo finance bill mpaka nasikia nerves ni kama zime we.
Okay, proposals za finance bill 2025 ziko hapa and you will be shocked. Hata you just wonder nani anaweza propose vitu kama hizi. Okay, the first one here, kuna hii ya giving birth, kupata mtoto. Mungu akikubariki na mtoto, you will be paying tax. That is a proposal. Hiyo tukuko na hiyo. Kuna ingine inasema VAT will be increased from 16% to 18%. Hence unga itapanda, maziwa itapanda, as in basic commodity price it is going to increase. Then kuna ingine ya landowners. Landowners, kama uko na shamba Kenya, as long as you have a land and you are in Kenya, you are going to be paying a tax 10% of the value of your land. Kama ulinunua hiyo shamba yako 1 million, you'll be paying 10% of 1 million. Are we together? Then kuna ingine farmers, wakulima. Farmers will be paying 5% ukiuza kitu, ukiuza viazi, ukiuza mahindi, ukiuza nini, 5% off the value of your products after umeuza. Kama umeuza mahindi, umeuza 1,000, you have to pay 5%. And remember, you are paying 10% for your land. Then kuna employed, watu wenye wameajiriwa, pay is going to rise from 35% to around 37%. Then kuna hii ingine 6%, internet. Internet, kama unanunua bundles, you are going to be paying 15% of your data bundles. 15% you are going to be paying that. Then pay bill and till number, of course, hata hizo zitakuwa affected. Utakuwa unalipa 1% of pesa yenye umepata hapo. Are we together? Yeah, utakuwa unalipa 1%. Those are the proposal, some ni nyingi sana. Those are some of the proposal for finance bill 2025. So ambao walikuwa na mpango wa kupata mtoto, but it's good we start rejecting. We start rejecting as early as now. Tukimaliza kureject, tuanze kureject ya 2026. Yeah, this year will be a very, very, very busy year. A very, very busy.
Kama bado mnalala, proposal ya Finance Bill 2025 imetoka. Na let me tell you Maina, Buda, wazazi kama unapanga kuzaa, wakulima, wanabiashara, Gen Z, watu wenye wako employed, kila mtu anafinywa kufinywa. Hata kukaa shosho yako mahali hapo, mzazi wako mahali yako, shule, nini tena? Kila kitu ni kupanda VAT. Hey, right now I'm convinced this is a transfer of wealth. Yaani gava inachukua kila kitu from your pocket. Juu ikishachukua wao si wanaweka kwa mfuko yao. This is a transfer of wealth. Ndio maana hata unaona shisha haifanyi. Ukituma kwa shisha inaenda. Ukienda kutafuta service hupati.
Finance Bill 2025 proposals zimetokea and trust me, ya last year walikuwa wamewahurumia. So here are the highlights, ndio msiseme hamkuambiwa. At number 1, yenye ita affect kila mtu ni VAT. VAT imepanda from 16% to 18% On all goods. Kwa hivyo inamaanisha hadi zile products zenye zilikuwa zero rated kama maziwa, bread, maize flour, wheat flour, all the flours zenye zilikuwa zero rated hazikuwa zinakuwa taxed, saa hii zitakuwa zinataxiwa 18%. That means kama unanunua maziwa ama bread at 65 shillings, from July 2025 utakuwa unanunua the same same product at 72 75 shillings. If you own land, you're going to be paying 10% of the value of that land as taxed. Haijalishi kama uko na freehold ama ni leasehold, any land in Kenya, kama uko na shamba Kenya, utakuwa unailipia 10%. Wakulima, poleni kwa sababu mtakuwa mnalipa 5% tax on your product. So kama unauza coffee, avocado, tea leaves, any agriculture product, mahindi, utakuwa unalipa 5% of kenye umevuna ama kenye umeuza. 5%. Kumbuka umeshalipia shamba 10%, na hiyo shamba ikikupea avocado, hii avocado kumbuka utailipia tax. Okay? Yeah. Employed ninjas. Pay imepanda from the maximum ilikuwa 35%. Saa hii wamepropose ipande up to 37.7%, na the least earning walikuwa wanakuwa taxed at 10%. Saa hii wana propose iende mpaka 25%. Kumbukeni hapa bado haujalipa SHA, haujalipa affordable housing, haujalipa NSSF, haujalipa pension, haujalipa. Just release her. Ulidhani 2025 ndo utazaa? Unfortunate for you, ukizaa unalipa tax. Okay? Mungu akikubariki na mtoto unalipa tax juu ya kuzaa. Wacha tuguze Gen Z kidogo. If you use internet, utakuwa unalipia 15% of the bundles. 15%. 15%. Kai. Buddies, stay with me. Don't go anywhere. Kwa sababu kuna tax ingine inaitwa green levy. Green levy. Hii green levy iko na tax mbili. Kuna sugar tax na kuna plastic levy. Hii sugar tax ni ya chocolates, sukari of course. You see anything that has sugar. What else has sugar? Ice cream, yogurt. Yeah, utakuwa unalipa sugar tax on chocolates. Plastic levy ni anything iko packaged na plastic, from maziwa, kwa sababu kenye inakuanga ime package maziwa ni plastic. From maziwa to cooking oil to mafuta ya kujipaka to skin care to what else comes in a plastic? Everything that is in plastic, hadi maji ya kukunywa, anything that is in plastic, soda, soft drinks zote, anything that comes in plastic, mtakuwa mnalipia tax. Kai, hizi ni tax mbili in one product. Kuna VAT na kuna plastic levy na kuna sugar levy tax. Kai. Ruto, just release us. And business people, kama mnadhani bado mmeponea, mm-mm. If you have a pay bill, if you have a till number, utakuwa unalipa 1% of amount paid. So kama unapata 1 million kwa hiyo paybill number, 1% ni, my friends, utakuwa unalipa hiyo as tax. Si as something else, as tax. And finally, ni mingi but nilikuwa nimeandika just 10 of them. Finally, kuna mazingira tax. Mazingira tax in short ni eco levy. Ile eco levy yenye tulikuwa tunasema diapers, unaona, sanitary pads, unaona, eco levy, as long as wamechange tu jina. Wamechange tu jina from eco levy to mazingira tax. Ladies and gentlemen, anguka nayo, okay? Finance Bill 2025 proposals zimetokea and trust me, ya last year walikuwa wamewahurumia. So here are the highlights, ndio msiseme hamkuambiwa.
At number one, yenye ita affect kila mtu ni VAT. VAT imepanda from 16% to 18% on all goods. Kwa hivyo inamaanisha hadi zile products zenye zilikuwa zero rated kama maziwa, bread, maize flour, wheat flour, all the flours zenye zilikuwa zero rated hazikuwa zinakuwa taxed, saa hii zitakuwa zinataxiwa 18%. That means kama unanunua maziwa ama bread at 65 shillings, from July 2025 utakuwa unanunua the same same product at 72, 75 shillings. If you own land, you're going to be paying 10% of the value of that land as taxed. Haijalishi kama uko na freehold ama ni leasehold, any land in Kenya, kama uko na shamba Kenya, utakuwa unailipia 10%. Wakulima, poleni kwa sababu mtakuwa mnalipa 5% tax on your product. So kama unauza coffee, avocado, tea leaves, any agriculture product, mahindi, utakuwa unalipa 5% of kenye umevuna ama kenye umeuza. 5%. Kumbuka umeshalipia shamba 10%, na hiyo shamba ikikupea avocado, hii avocado kumbuka utailipia tax. Okay? Yeah. Employed ninjas. Pay imepanda from the maximum ilikuwa 35%. Saa hii wamepropose ipande up to 37.7%, na the least earning walikuwa wanakuwa taxed at 10%. Saa hii wana propose iende mpaka 25%. Kumbukeni hapo bado haujalipa SHA, haujalipa affordable housing, haujalipa NSSF, haujalipa pension, haujalipa, just release her. Ulidhani 2025 ndo utazaa? Unfortunate for you, ukizaa unalipa tax. Okay? Mungu akikubariki na mtoto, unalipa tax juu ya kuzaa. Wacha tuguze Gen Z kidogo. If you use internet, utakuwa unalipia 15% of the bundles. 15%. 15%. Kai. Buddies, stay with me. Don't go anywhere. Kwa sababu kuna tax ingine inaitwa green levy. Green levy. Hii green levy iko na tax mbili. Kuna sugar tax na kuna plastic levy. Hii sugar tax ni ya chocolates, sukari of course. You see anything that has sugar. What else has sugar? Ice cream, yogurt. Yeah, utakuwa unalipa sugar tax on chocolates. Plastic levy ni anything iko packaged na plastic, from maziwa, kwa sababu kenye inakuanga ime package maziwa ni plastic, from maziwa to cookies.